Mzize bwana. Tumepata stori zake. Nimefika na hapa nikakuuliza nje ya kamera ili nijue unazo hizi, nikajua tu unazo, nikakuchokonoa. Bwana mdogo anasema amekataa kwenda. Zinahesabika bilioni 2 Young Africans wameshapokea kwa kijana. Yanga wako tayari kumruhusu, uongozi wa mchezaji ni kama wanatia ngumu. Akasema no. Kuna ndugu yangu mmoja, hizi za ndani hizi huwa anazo, anajua mwanzo mpaka mwisho, maana watu wa karibu wa wachezaji yeye huwa anazungumza nao sana.
Bana ni kweli.
Hapo sigandishe.
Hapo siwezi kugandisha. Hii taarifa ipo na Mzize alikuwa na ofa nyingi sana.
Sawa.
Mzize alikuwa na ofa na Raja Casablanca, alikuwa na ofa na Wydad Casablanca, alikuwa na ofa na Zamalek, alikuwa na ofa na Al Ittihad ya pale Libya. Hizo zote ni ofa ambazo zilikuwa zinaenda Yanga.
Yeah.
Na ofa kubwa zaidi ilikuwa ni ofa kutokea Zamalek, ambapo Yanga alikuwa na earn zaidi ya bilioni 1.8 kwenye signing on fee.
Sure.
Lakini Mzize alikuwa anagonga almost karibia milioni 100 mshahara.
E bwana
Alikuwa anakula hiyo kitu.
Du.
Lakini baadaye Yanga wakawa wamerecommend zaidi, wale jamaa hawajarudi.
Zamalek.
Yes. Lakini kilichotokea hapa katikati, Mzize tunaanza kuwaza, oho, msimu unakaribia. Oh, chani hapa. Mzize vipi tena? Ndio shughuli yake imeishia hapa? Mafi shughuli au inakuwaje? Kwa sababu anasema a good dancer should know the right time.
The time to leave the stage.
Sasa yeye Mzize kwa ubora huu aliokuwa nao msimu huu, akimess up kidogo msimu ujao akishuka kiwango, hamna timu itamuulizia. Sasa kuna timu lidude kutokea huko hatari inamtaka, inaitwa Al Sadd. Al Sadd imeweka mzigo sifichi.
Hapo usifiche chochote. Usifiche. Mwaga kila kitu.
Sifichi.
Twenzetu.
Al Sadd wao wameweka USD 900,000, almost bilioni 2 na kitu kikubwa mbele signing on fee ili kumpata Mzize wametia USD 900,000.
Bwana.
Piga hesabu yake kwa hela ya madafu, bilioni 2 na ushei mwingi,
Bilioni 2. Na ushee. Yaani huko kwingine tuhesabu.
au kwingine paache. Sasa ni pesa ndefu ambayo Yanga mara baada ya kuangalia ule mzigo, wakaangalia hiyo ofa, wakaangalia kila kitu, wakaona huu mzigo tuchukue. Kwa sababu Yanga wameshaangalia huku na huku, ofa zimekuja, zimedunda, ofa zimekuja, afu watu hawarudi. Tukiwaambia tunataka tuongezeni kitu fulani hawarudi. Tumeambia Wydad tuongezeni kitu fulani hawarudi. Raja ongezeni hamrudi. Al Ittihad tuongezeni hamrudi.
Wamekimbia wote.
Zamalek ongezeni hamrudi.
Alafu inakuja bahati hapa.
Wakaangalia sasa huyu tunaweza tukamtumia msimu ujao sawa, lakini tushasajili bwana Ekua, bwana huyu jamaa anaitwa nani huyu
Koma nani?
Kouma.
Kouma.
Lakini wachana
Wewe tamka vizuri ndugu yangu hapo tukikosea tu.
mimi naita Kouma hivyo hivyo sababu watu wengine wanaweza kuita vibaya. Alafu ukiangalia kuna lidude lingine kwa mkopo limetoka huko Andi, lidude lile.
Liandiboyeli
Sasa ukiangalia tayari nafasi zao zimetosha, ingawa wanaweza kumtumia pia Mzize, lakini sasa wameangalia ile ofa ni kubwa.
ile pesa friji mbi.
USD 900,000, bilioni 2.
Si usajili ule wa timu nzima, msimu mzima pale watu wanasajili pale.
Yanga Afrika. Wana wakasema hii hela tufanyaje? Tuchukue. Viongozi wa Yanga Afrika wakakubaliana ile pesa wachukue.
Bwana.
Sasa tayari Yanga wameshakubali, wameshakubali kila kitu, mzigo wameshakubali kuupokea.
Hapo ndo napataka sasa.
Issue ikabaki kwa viongozi. Unajua Mzize anaenda kupewa mkataba wa miaka 3 hadi 4 Al Sadd pale Qatar.
Young Africans. Kule Al Sadd. Okay.
Lakini kwenye huo mkataba wake mshahara wake unagonga milioni 75. Milioni 75 kwa mwezi.
75. Kaka ni nyingi hiyo.
Ndefu. Hapo kuna bonus. Akifunga goli kuna bonus yake, akiassist kuna bonus yake. Kuna level ya idadi ya magoli ambayo amewekewa, akifikia ana offer na bonus yake juu. Lakini issue ikafika kwenye uongozi wa mchezaji sasa.
Wa mchezaji. Okay.
Mchezaji, unajua Mzize anasimamiwa. Mzize anasimamiwa. Mzize anasimamiwa na Yasmin Razak, yule mama, Fei, Baka, hao wote.
Hivi ndo anamsimamia Fei Ya.
Alafu
Najua unazungumza nao ndio maana nikaja hapa.
na wagusa, na hata jana nilikuwa nao, nilichokuwa nakipata kwa watu wao wa karibu ni kwamba wameangalia mzigo ambao Yanga wanaupata kwenye signing on fee ni mkubwa kuliko mshahara ambao anaenda kupewa Clement Mzize.
Okay.
Yaani Yanga wanaenda kuokota bilioni 2 wakimuuza Mzize. Mzize kwenye hiyo signing on fee hapati kitu, huo mzigo unaenda Yanga.
Wote unaenda Young Africans.
Mzize anaenda ku earn mshahara ambao ni milioni 75.
Okay.
So wanasema kwamba kama wao wanamchukua Mzize kwa hiyo bilioni 2, why not Mzize mshahara wake usiwe mkubwa, usiende hadi milioni 100? Kwa hiyo kuna hapo inatafutwa milioni 25 Ili fidie ifike milioni 100 Mzize aende.
Yaani Mzize wanapokea milioni 100 kwa mwezi.
Milioni 100. Tena sio 100 tu, 100 na kitu. Kwa sababu wanaamini na ni kweli na kuibia siri.
Ndio maana nikaja kwako kaka.
Al Sadd ni moja ya timu matajiri wa mafuta.
Bwana, Waarabu wana hela bwana.
Wana pesa wale jamaa. Wana pesa nyingi sana, lakini wanaangalia sasa hiyo thamani ya mchezaji, lakini thamani ya mchezaji kusajiliwa signing on fee na thamani ya mshahara wake ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo viongozi wanaomsimamia Clement Mzize wanataka mzigo kidogo uongezwe, ndipo ambapo ataruhusu mchezaji aondoke. Kwa hiyo Mzize asipoondoka Yanga, watakiwa kuwa kwa kubeba lawama ni viongozi wanaomsimamia yeye mwenyewe nani? Clement Mzize. Ila kwa upande wa Yanga wao wamenawa. Sababu Yanga tulikuwa tunawalaumu, oh, Yanga wanambana mchezaji, Yanga wanakumbatia wachezaji, Yanga waachie wachezaji, lakini this time Yanga amekubali Mzize aende.
Ila Mzize si yupo willing kuondoka.
Yuko willing sasa hivi kwa sababu kusema kweli ukiangalia akachukua hela miaka mitatu huko minne, Waafrika itakuwa bei gani? Bado kuna hao bonus, kuna hao maofa. Huyo Mzize huyo. Mimi leo nawashauri viongozi wanaomsimamia Mzize. Jamani, mpira wa miguu sio sawa na mwendesha bodaboda saa yoyote.
Kaka, rudia hayo maneno yako.
Mpira wa miguu sio sawa na mwendesha bodaboda saa yoyote, anaweza kaingia chini ya uvungu wa gari.
Du.
Saa yoyote. Sipandi hiyo leo. So tulia hapo.
I say. Ehe.
Unasikia? Bodaboda anatembea anaomba Mungu asubuhi wakati anatoka nyumbani na akirudi, sababu anytime lolote linaweza katokea.
Anaondoka, yeah, sure. Yeah, sure.
Sasa kwenye mpira wa miguu, mpira wategemea nguvu, wategemea age, wanategemea nishati, wanategemea kila kitu. Sasa kuna muda utapanda, kuna muda utashuka.
Yeah, sure.
Sasa leo bilioni 75 mwanzo mlikuwa nazo, acheni tamaa, kwa sababu Mzize huyo hata milioni 10 pale Yanga hana.
Ukweli ukweli kabisa milioni 10, milioni 10 uongo.
Yaani Mzize yule anacheza kwa milioni 5, milioni 6, milioni 7 pale, milioni 10 yenyewe hajafika pale Yanga Afrika.
Yeah, sure. Sasa 75 kweli
Ngoma imesoma milioni 75 kwa mwezi.
kwa mwezi.
You never know, anaweza akacheza pale Al Sadd, kesho ukasikia ameenda Montpellier, ameenda Metz, ameenda Paris Saint-Germain. Vitu vinawezekana.
Tunakuja kusikia yuko EPL kule.
Umesikia huko EPL kule anacheza Southampton na vitu kama hivyo. Kwa kwangu mimi ni hatua. Wamwachie Clement Mzize akapige maisha, ni muda wake, just prime time. Sasa hivi ndo muda wake ambao yeye anaonekana. Kuna muda anaweza asionekane tena, msimu ujao unaweza kushangaa akacheza chini akaflop. So to me nafikiri ni muda mzuri wa Clement Mzize kupewa nafasi aende akacheze nje. Hii masuala ya siasa siasa zao. Waache tamaa, hii ni tamaa. Hii sasa ni njaa.
Hilo neno hilo.
Hii ni njaa, ni tamaa kwamba sasa Mzize anapata hii, sisi tunapata nini?
Alafu
Kwa sababu hao hawapati.
kitakacho kutokea watu wataona Yanga wabaya.
Watu ndio wataanza kuona Yanga wanabana wachezaji na nini, lakini waache haya masuala ya kigaigai.
Watu hawajui kama ni ya sure.
Hizi njaa waache nazo, sababu mwisho wa siku mchezaji anaangalia future yake. Sasa nyinyi kama hampati kitu, nyinyi mtapata kitu baadaye. Na of course kwenye hiyo bilioni 2 nendeni pale Yanga Afrika mkaokote. Sababu akienda pale Yanga, mchezaji wetu bwana mmemuuza kwa bei hii, tunataka tuokote.
Kabisa.
Mkaokote Yanga, lakini acheni mchezaji apate hiyo pesa akacheze mpira. Mwisho wa siku tumeona watu wanauza wanalima matikiti.
Wachezaji.
Saidi Banuz alikuwa ni mmoja wa wachezaji wazuri sana. Banuz maisha yamempiga, sio yeye tu, wengi tu wamepigwa na maisha leo, wanalima mboga, wanalima matikiti, watu shawasahau.
Kuna watu hadi tushawasahau kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu alileta kiburi. Leo hii hawapo kwenye mpira. Sasa Mzize ni mchezaji mkubwa ambaye anahitaji kuvuka boda, akacheze mpira, akale maisha, mengine ni baadaye, akifeli kule atarudi Yanga.
Very sure. Very sure. Hapo pale si nyumbani tu.
Pale ni nyumbani, anytime anaweza akarejea.
Nawazana hata Aziz Ki angeshindwa kusangerudi Yanga.
Anarudi hata kesho kutwa akifeli anarudi Azizi.
Bwana, huyo ni David Pasco. Tumetoka kuzungumza naye hapa. Tumezungumza mambo mawili makubwa na mazuri na ambayo tunatumaini utakuwa umeweza kuelewa vizuri na kwa umakini. Ameweza kukupa taarifa, lakini pia na ndani wake anatoa uchambuzi yakinifu kabisa. Ndio maana akawa mshikaji wetu sana na Data Sports. Mimi basi nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alisimamia mchongo mzima ni Paco na amechoka kweli kweli.